Jamani, shangazi yangu huyo, shangazi yangu mwenyewe. Sijakuona kwa muda mrefu shangazi. Nimefurahi kweli kukuona. Ah, shangazi. Yaani tokea kipindi kirefu sana umetutupa. Eh?
Yaani na wewe unasubutu kusema shangazi karibu. Unakuja hapa mjini Latifa. Unajua kabisa yani mimi baba yenu angekuwepo, angekuja kuniona mara kwa mara. Nyewe mmewahi kuja lini? Haya, nimekuja kwa huyo baba yako. Hmm? Baba yako ambaye mpaka kutokee jambo ndipo aweze kunikaribisha. Ina maana kama sio huyu mjukuu wangu Robert anaoa, nani angeniita hapa?
Shangazi tena umeanza. Shangazi jamani, kufika na kufika, hebu tupe basi hata pumzi. Nyumba imekuwa na vituko vingi sana shangazi. Hebu jamani. Shangazi, unajua mimi nilikuwa na mambo mengi mjini. Lakini muda wote uliokuwa unasema hata kama una shida, shangazi, tumekuwa tuko pamoja jamani. Na wewe ni mzima wa afya. Sio kwamba ni lazima tuje tukutembelee ndipo mambo yaweze kwenda sawa. Wewe ni mzima wa afya kabisa. Shangazi. Ah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ujio wangu mimi hapa ndo umekuja kuleta kelele hapa? Hmm? Latifa, hebu kuwa na adabu mtoto. Unachotakiwa ni kuja kunisalimia mimi shangazi yako. Pesa na salamu ni vitu viwili tofauti. Latifa. Haya, nimeshakuja. Naomba nipate bia. Naomba nipate bia kwa sababu huyu mke wa kaka yako nina mambo naye ya kuweza kuzungumza.
Ha? Shangazi, una mambo naye tena ya kuzungumza jamani? Shangazi yangu. Hiki ni kipindi cha harusi. Wewe na Sia mnaweza kuzungumza baada ya harusi ya Robert kupita. Msije mkaifanya hii harusi ikashindwa kufanyika jamani.
Harusi ya mjukuu wangu itakuwepo, lakini nataka aelewe kwamba hiyo roho yake mbaya hatoniletea sasa hivi. Najua yeye ndo huwa anawafundisha roho mbaya. Mmekaa katika hii nyumba mmepata yani majaribu ya roho mbaya. Hebu kaniletee hizo bia kwanza ninywe.
Wahala! Mbona hii ni tatizo? Kaka nani amemwambia aweze kumleta shangazi? Anajua mbwembwe za shangazi. Mbona hapa patanuka? He! Si ajiandae. Mchawi kashaingia. Ulikuwa unaniona mimi kijizizi? Sasa kizizi kikuu kimeingia.
Oh, baba, sikujua kama uko hapa. Nilijua Irene yuko peke yake, na nilipita hapa kuweza kumtizama yeye pamoja na mjukuu wangu. Hebu niambie, wanaendeleaje huko?
Usijali mama, hapa ni nyumbani kwako, unakaribishwa muda na wakati wowote. Wanaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Japo kwa kweli mtoto usiku amelialia, lakini kwa sasa hivi anaendelea vizuri. Na niseme tu, nimemwacha huko ndani, unaweza tu kwenda ukapate kuzungumza naye. Mimi nilikuwa natoka mara moja, unajua kukaa tena huku ndani inabidi nikaangalia hapa na pale mambo yanavyokwenda huko barabarani.
Nashukuru sana kwa kweli. Na kulia kwa mtoto ni kawaida. Sana sana inabidi muangalie kama gesi imejaa tumboni wakati mama yake anapomnyonyesha. Anamweka kifuani na kumcheulisha. Ni muhimu kwa sababu gesi inapokuwa inamsumbua mtoto huwa analia. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na shida. Mambo tu yataenda vizuri. Ngoja nikamuone, alafu nitamshauri na atakuja kukuelekeza.
Kwa kweli nashukuru mama kwa msaada unaotupatia. Asante sana, unatusaidia sana. Na kusema la ukweli, sijui kama usingekuwa ni wewe tungefanyeje. Unajua katika hiki kipindi kifupi nimejifunza vitu vingi sana. Sikuwahi kujua kama mtoto anahitaji uangalizi mkubwa kiasi hicho, na unahitaji kumfatisha hapa na pale. Haya mama yangu, naomba ujisikie kama uko nyumbani. Kama kutakuwa kuna lolote mtaniambia.
Oh, sawa basi. Mimi nikutakie kazi njema na pia nikutakie mafanikio mema. Mm? Unajua unapofanikiwa wewe, Irene na mtoto wataishi vizuri. Sawa baba.
Nashukuru mama, ni kweli kabisa. Naenda kuhangaika kwa sababu ya Irene pamoja na mtoto. Najua wananihitaji katika kipindi hichi zaidi kuliko kitu kingine chochote.
E Mungu, Nakushukuru kwa kunirudishia kijana wangu. Sijui nikurudishie nini Mungu, lakini naweza kusema asante. Nilikata tamaa, lakini hatimaye umeweza kunipigania.
Mwanangu, una bahati sana. Huyu mwanaume ni mwanaume mtulivu. Amekuleta mahali pazuri mwanangu. Unakaa kwenye kivuli wewe pamoja na mwanaye. Mwanangu, unajua kuna wakati mwingine tunaweza kusema kwamba unapita katika changamoto, lakini Mwenyezi Mungu anajitahidi kuweza kusafisha hiyo njia yako ili uweze kukaa sehemu salama. Kwa maana nyingine tunasema kila kitu kina muda na wakati wake. Huu ni wakati wako mwanangu.
Kiukweli mama, mimi namshukuru Mungu. Peter ananijali, tena ananijali sana. Mama, unaweza kuamini wakati mtoto alikuwa analia usiku, Peter aliacha usingizi. Alinifuata sebleni na kuketi mimi pamoja na mtoto. Alimbembeleza mtoto wake. Yaani mama, Peter ni mwanaume wa tofauti sana. Nadhani nilikuwa namlaumu tu bure. Nilikuwa namfukuza tu bure. Lakini ni mtu ambaye anajali. Ni mtu ambaye yuko tayari kuweza kumpigania mtu mwingine.
Ndo maana nikasema mama, una bahati, kwa sababu sio rahisi ukutane na mwanaume wa Kiafrika eti anaamka anajua kabisa ana kazi zake kuja kubembeleza mtoto. Wakati mwingine ndio maana tunawaita ndugu zetu wa karibu, wengine watawaita watu walioko nao karibu, mama zao, wadogo zao, dada zao, ili waweze kuja kukusaidia. Lakini wewe mume wako anafanya kila kitu bila hata kujali.
Ni kweli kabisa mama. Mimi nina bahati. Najiona kama mtu mwenye bahati. Siwezi kulalamika kitu chochote juu ya Peter. Peter ni mtu ambaye hakupi nafasi ya wewe kulalamika. Anakutunza na kukupatia kila kitu unachokitaka. Mama, mimi nashukuru. Namwombea tu asije akabadilika huko baadaye, kwa sababu huwezi kujua. Leo anaweza akawa hivi, kesho akawa vingine. Huwezi kujua. Maisha ni mabadiliko.
Umemtuma binti yangu aweze kuja kuzungumza na mimi. Unasema kwamba umechoka kukaa magereza, si ndio?
Ndiyo Gonzalo, najua kwamba mimi nilikukosea na naomba msamaha, unisamehe sana. Nilijawa na tamaa na nilifanya mambo ambayo sikutakiwa hata kuweza kuyafanya. Sikustahili kuyafanya, lakini mimi niliyafanya. Tafadhali naomba unisamehe na uweze kunitoa hapa. Nimechoka kuweza kuwa hapa. Niko sehemu ambayo sio salama hata kidogo. Naishi na watu ambao wameshaua hata watu wengi.
Naona sasa ile jeuri na kiburi ulichokuwa nacho kimetokomea. Ile dhana na roho ya kuniua naona inakaribia kuyoyoma. Hebu niambie, ni mazingira ambayo unayoishi yanakufanya uweze kuwa hivyo, ama ni mikakati mipya uliyoko nayo dhidi yangu? Kwa sababu unajua mimi sitokuachia nafasi hata kidogo, sitokupa hata upenyo kidogo uweze kupita. Unanijua mimi vizuri na siwezi kukubali kuchezewa mara mbili.
Najua hata nikizungumza namna gani huwezi kunielewa, kwa sababu tayari picha uliyoitengeneza katika kichwa chako ni tofauti na picha nitakayokupa. Lakini nataka uelewe kutoka katika kilindi cha moyo wangu. Najutia kila hatua niliyopita na kila kitu nilichokifanya nakijutia. Tafadhali naomba unisamehe Gonzalo. Naomba turudi kama zamani. Na kuahidi nitabadilika na kuwa mtu mwema. Nitakuwa mtu wa tofauti.
Anyway, kwa kuwa umeyasema hayo, nilitaka kuja kuyasikia kutoka katika kinywa chako. Mimi niseme kitu kimoja, nipe nafasi ya kuweza kukonvinsi kichwa changu kwamba hayo unayoyasema yana ukweli ndani yake, na kisha nitarejea kwa upande wako.
Gonzalo, usiniache hapa tafadhali. Usiniache hapa, sio sehemu salama. Naomba unisaidie.
Jamani, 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 nini tena kile? Oh, nimekutana na kigongo. Kile kigongo au mbao ya mwituni jamani. Ah, yule mwanaume alitaka kuniua, alitaka kunitoa roho yangu, alitaka kunitoa uhai. Ah, siwezi kukubali kabisa. Kidawa mimi jamani. Niweze kumruhusu yule mwanaume aweze kunitoa uhai wangu. Wacha nikimbie, wacha nikimbie mimi jamani, moto usije ukawaka. Inabidi nikajipepee mbele ya safari.
Sitaki kukuona kabisa ukiwa na Kidoti. Kidoti amekuwa ni msichana ambaye hana tabia nzuri. Nimetoka huko, nimekutana na Kidoti anambusu mzee babu wa miaka 60 na kumwita mpenzi wake eti kwa sababu amemfungulia kaduka tu. Huyo msichana ana tabia mbaya na amenijibu majibu mabaya. Sitaki kumuona kabisa karibu na wewe Emily. Ukitaka kujua mimi mama yako ni mbaya, nikukute na yule msichana hapa nyumbani kwangu.
Kwani mama yangu una shida gani na Kidoti? Manake Kidoti yeye anaendelea na maisha yake. Mama, katika swala la mapenzi halina umri. Miaka ni namba tu hizo mama, wala hata zisikuchanganye na kitu chochote. Tunachoangalia upendo wa dhati uko wapi mama yangu? Ah, kwani Kidoti kakosa nini? Yaani mama, mimi unanishangaza. Unanishangaza yani mpaka nashindwa kukuelewa. Sijui una shida gani mama yangu. Ah,
Wewe umechanganyikiwa, unasema umri ni namba, ukatembea na babu yako. Babu yako, mtu ana umri sawa na babu yako, alafu ukaniambia kwamba hiyo ni namba. Utamleta katika nyumba ya nani? Emily, kama ni wewe unadanganyana na huyo msichana ambaye nimekwambia sitaki kumuona hapa, naomba hizo habari ziweze kuisha, kwa sababu unanijua mimi mama yako vizuri, unanijua akili yangu namna ilivyo. Huo ni upuuzi, upumbavu. Unakwenda kumvulia nguo ya ndani, unampa mtu tetemeko.
mama, sijui ni kitu gani kinakufanya uwe hivyo. Lakini Kidoti amempata mtu wake. Wanapendana na amemfanyia mafanikio makubwa kwa muda mfupi. Mama, Kidoti alikuwa anateseka, lakini wewe kama mzazi hukuweza hata kumsaidia. Leo unamjudge kwa ajili ya mwanaume ambaye amempenda. Angalau yuko sehemu salama, angalau yuko na mtu ambaye anampenda. Mama, hebu acha watu wapendane. Sio kama wewe ulivyonitoa ule ujauzito ukitaka ili mimi nisiwe karibu na yule mwanaume niliyekuwa naye.
Yaani ukifungua tena huo mdomo, ukifungua huo mdomo, nakwambia tena Emily, labda mimi sio mama yako. Hiyo mimba ulitaka kwenda nayo wapi? Yule mwanaume hata alikuwa eleweki. Wewe ulienda kubeba mwanaume yule, au ni paka mwizi? Ulienda kubeba mwanaume ambaye hata yeye mwenyewe hawezi kujitunza. Ulikuwa unapeleka wapi? Halafu huyo mtoto ulitaka nani aweze kumsaidia? Mimi mwenyewe sina uwezo wa kujisaidia, halafu unaniletea mjukuu. Ulikuwa na akili timamu kweli wewe? Mwenda wazimu wewe.
Kumbe majibu unayo mama. Hakuwa mwanaume na alikuwa ni kijana. Alikuwa hawezi kujitunza na alikuwa ni kijana mwenye nguvu zake. Lakini huyu amepata mzee, anaweza kumtunza na kumpatia kila kitu anachokitaka. Umenielewa eh? Pale ninaposema mapenzi yaangalie umri. Umri ni namba tu.
Huo mdomo unaotumia kuniambia hayo maneno, tumia kwenye kula tu. Hayo maneno siwahi kujaribu kuniambia tena. Alafu wewe ndo ulitoka hapa ukaenda kumwambia kale kasichana siri tunazozungumza mimi na wewe.
Nadhani umeona mswada wa leo. Hicho ndicho unachotakiwa ukazungumze kwenye kikao. Sasa wewe jidai kwamba umechanganyikiwa. Nikukumbushe tu, hiki kikao ni cha muhimu. Kampuni inategemea hiki kikao ili sote tuweze kupokea mishahara. Nenda karibu huko. Wewe unajidai wewe ni simba, unaweza kila kitu katika maisha yako. Sasa presentation leo utakayoenda kuifanya itaonyesha namna gani ulivyokuwa mjinga, kwa sababu unajua kabisa huwezi kusimama pale na kuelezea chochote.
Ngoja nikwambie, wewe kama umeniona mimi sifai na ukanipa huu mswada kwamba nikakae pale niuzungumze niutetee, wewe kaa kwa kutulia. Najua sana mnanisubiria kwamba mimi kwa sababu sijasoma, sitaki shule, sijui shule, nilikuwa naogopa umande. Unaogopa kwamba mimi nikienda pale naweza kwenda kuharibu ili mkae mkinicheka. Najua vizuri kabisa. Najua mmenipa ile pati ngumu kabisa ili nitakapofika pale nianze kudemadema. Lakini kwa taarifa yako mimi nakwambia tena, Mungu wangu mimi halali. Anaamka, anasimama, anapiga chafya.
Unadhani kwamba hawa ni wale watu wa kijijini kwako kule ambao unaweza kuongelesha vile unavyotaka wewe? Ama unafikiri kwamba umekutana na sisi unavyotuongelesha vile unavyotaka wewe? Hawa ni watu ambao wako serious kidogo, unaelewa? Hawa ni watu ambao wanajitambua. Kwa hiyo kwa taarifa yako, ngoja nikwambie bi mdogo, leo pale utayumba na ukidema tu kidogo, ndugu yangu, kazi hauna. Nikwambie tu hivyo, kazi utakuwa hauna, na hiyo ndio itakuwa furaha yetu sisi, kuishi kwa amani. Kuishi na wajinga hatutaki.
Hebu mwangalie huyu msichana mjinga. Yaani ananiona mimi kama ndondocha. Unafikiri mimi nimewekwa kwenye kachupa kama wewe? Yaani akili zako ni kama vile zimefungiwa mahali. Naenda kazitafuta akili zako kazirudie wewe. Kwa taarifa yako naweza nikawa sijasoma, lakini utaona Mimi ndo mwamba, wananiita Hana aka Moana. Unafikiri wameniita kwa bahati mbaya? Mimi nakwambia pale nitakisanua, nitakichekecha, nakwambia madili tutayapata. Wewe unanionaje mimi? Na kwa taarifa yako nikwambie, wala hata sikufichi. Tena kwa kifua changu mbele kabisa, nilikuwa muuza baa, leo nafanya kazi kwenye ofisi.
Jamani, hebu angalia mtu anajisifia kwa kazi za uzinzi. Sasa kuuza baa nayo kazi? Yaani ulikuwa barmaid? Ulikuwa chakula cha walevi?
Nakwambia tena, bora mi barmaid. Nilikuwa chakula cha walevi mwenzangu. We nani, mbona umekomaa sana? Yaani unaonekana wewe umekomaa, wamekutubia, wamekuchakaza mpaka nuru ikakuisha.
Usiwahi tena kujaribu kuniambia maneno kama hayo hata siku moja.
Kwani ndugu yangu utanifanya nini? Kumbe anauma eh?
Kilichokuja kukufanya uje uniite ni nini? Si ulishasema kwamba hutaki kuniona? Nilikaa mbali na wewe. Sikutaka maneno, sikutaka kuzungumza na wewe, wala sikutaka habari zozote. Najua utakuja hapa utasema kwamba wewe nilikuchukulia mume wako na nini na nini. Lakini huyo mume wako mwenyewe alinifuata. Mimi sikumlazimisha wala sikumwambia aje kwangu. Hukutaka kusikiliza upande wangu wa pili. Umekuja tena hapa. Tena unaniita. Hivyo Rashida, umechanganyikiwa. Mimi sitaki tena urafiki na wewe jamani. Hebu punguza hasira Idaya. Sijaja hapa kwa ajili ya yale yaliyotokea huko nyuma. Wewe ndio unajua vizuri kabisa ulinikosea. Ulikuwa ni rafiki yangu. Tena kipenzi kabisa, nilikuchukulia kama ndugu yangu. Lakini ulifanya nini? Ulienda kunisaliti na mwanaume ambaye nilimpenda. Tunawezaje kulala na mwanaume mmoja? Lakini hilo sio lililonileta hapa kwa leo. Kilichonileta hapa, tuna adui mkubwa. Tuna adui ambaye tunatakiwa tumpige vita. Andora. Ameng'ang'ania kule kwa Daudi na hataki kutoka. Yaani ni kama vile amemshika Daudi akili yake. Andora si mdogo wako? Mimi nahusikaje na wewe na mdogo wako? Nadhani Rashida wewe ungeongea na mdogo wako. Mimi sihusiki tena katika masuala yenu. Mimi nina mambo mengi sana ambayo yananisumbua. Nahitaji kuyatatua kwa upande wangu. Hayo masuala ya Andora mimi sijui. Na huyo Daudi alishasema kwamba hanitaki. Sasa mimi nitakaa hapo najiliza mpaka lini? Inabidi niendelee mbele na maisha yangu. Na mambo mengi yanayonisumbua katika akili yangu. Kesho yangu hata sijui. Alafu unanieleza habari za Andora? Kweli jamani? Unajua ni kitu gani ambacho unakiongelea hapa? Wewe unamfahamu vizuri ule mganga ambaye uliwahi kunipelekaga kipindi niko kwa Peter. Unamjua na wewe ndo una connection naye. Nimekuja hapa ili uweze kunipeleka. Siwezi kumruhusu Andora akamchukua Daudi. Siwezi kuruhusu maisha yangu yakaanguka kila mahali. Hii itakuwa ni kama vile najikosea. Lazima mimi nije kwanza. Msichana niliyemtoa kijijini akiwa na magaga na vumbi hawezi kuja kunitawala hapa mjini. Utakuwa ni upuuzi huu. Ndio hicho nilichokuja kukufuatia. Ama kweli Rashida uishiwi vituko. Mimi nikupeleke tena kwa mganga? Eh? Mganga ambaye mimi mwenyewe hajanisaidia kitu chochote. Kwa taarifa yako, Daudi nilimwendea kwa waganga na dawa hazikufanyika kitu. Yaani kumbe wakati wote mimi napambana na Daudi, kumbe wewe ndio ulikuwa ni tatizo. Ulimwendea Daudi kwa mganga? Eh? Nani ambaye anajua ni vitu gani zaidi ambavyo ulivyovifanya pale kwa Daudi? Nimefanya makosa sana kuja kuzungumza na wewe. Bora hata nisingekuja hapa. Ukimwona shoga yako huko asiyejua chochote, asiyejua maana, anavyohangaika, anajua leo kitamkuta kitu pale akapate kuongea upuuzi wake, ndipo Pati atajua kwamba kuwaleta watu ambao hawajasoma katika kampuni ni kitu kibaya. Leo lazima akaibike. Hakuna mtu yote ambaye atakayenunua product zetu kutokana na maelezo ambayo atakayoyatoa, na ndipo sasa Pati atamtoa huko alikomweka na kumpeleka akakae kule store akabebe mizigo.
Lakini mimi kama naogopa kwa sababu hii kazi ni ya kwetu sote, na kama unavyojua tukipoteza hawa watu wawekezaji katika hii kampuni, maana yake hata sisi mishahara itapungua. Tutaingia katika anguko kubwa la kiuchumi hapa kwenye hii kampuni. Unafikiri Zubeda tunafanya kitu sahihi kuweza kumwachia huyu punguani? Ni kweli tunamtaka sote aweze kuondoka katika hii kampuni, lakini je, hichi tunachokifanya ni sahihi kwa upande wetu? Hii kazi ndo kazi tunayoitegemea jamani.
Hakuna haja ya kuogopa. Hakuna mahali tulipoandikishana. Tutasema yeye ndo aliyeng'ang'ania aweze kwenda kujiwakilisha pale. Anafikiri ile ni baa, kwamba kila mwanaume anamtomasa tomasa na kumshikashika kiajabu. Asijue pale yupo katika kampuni na zile sekta anazogusa ni nyeti. Mwache aende akalivagae. Ndugu yangu, unaita acha uoga. Sisi tuna experience ya muda mrefu, tutapata kazi tena nzuri kabisa. Kazi kwake Bahamedi.
Haya, kama unasema hivyo, lakini tambua sasa hivi kupata kazi sio rahisi. Watu wanazunguka na vyeti, watu wanachomeka na jua, watu wanaishi bila kazi, watu wengine wameamua hadi kufanya biashara za ajabu kwa sababu kazi hakuna. Zubeda, mimi naomba ili swala liweze kuishia vizuri, kwa sababu yule msichana ninavyomjua kichwa chake, mambo yatakuwa hapa tafrani, mambo yatabadilika, shughuli itakuwepo ngumu jamani.
Hebu acha woga jamani. Nacha na wewe umekuwa mwoga hivi nini? Kampuni ya baba yetu hii. Ah, hebu twende na flow. Tuachane na hizo habari nyingine. Kale kama mwanamke kanakuja, kana kurukia rukia. Mimi sikataki kale kama mwanamke. Mwambie kabisa kwa namna ninavyokupenda. Naweza nikamchanyata, nikamtumbukiza, yani kama ni mkate umetumbukiza kwenye kikombe cha chai ili liweze kusinya uweze kula. Uweze kuria. Umewahi kufanya hivyo? Yaani kale kama mwanamke kanakuja kanajiriza kabisa, kanajitongozesha. Kanakwambia kwamba kanakupenda. Kalikuwepo wapi wakati wote? Mpaka sisi tumepata haka kachumba kazuri angalau. Ndo kanakuja kulia hapa.
Kale ka mwanamke mie nshakafukuza, sikataki mahali popote pale karibu na mie. Yaani we Jaki, we ndo wangu mie, we ndo wa ubani, we ndo wa moyo. Ngoja nikuambie, yule mwanamke unayemuona yule mwanamke anitia jeraha la moyo. Yaani anikataa, aniambia kwamba mimi nanuka visamaki, sijui vidagaa, sijui vumba la nini. Leo hii aja hapa anakuja analia, anasema hivi, anasema vile. Kweli niliishi naye vizuri mwanzoni, lakini baadaye alinigaya.
Ndo ukiambia sasa kikae mbali na wewe. Mimi sasa hivi siwezi kuachana na wewe. Tumekuwa tunasaidiana hata kwenda kuuza samaki. Si unaona visamaki namna ambavyo vinaisha haraka? Tunauza na vidagaa. Na uto tu mtoto tunalia huko nje. Si utuambie uto tu mtoto tunyamaze. Akataki hata sisi tuweze kufanya kama mazungumzo. Ama ndo wako kama mwanamke kamemleta. Hey, mimi wewe nakupenda na nitakuwa na wewe. Wako kama mwanamke kaondoke, katuache na maisha yetu tuweze kupumua. Tuache kupumua kwa ajili yake.
Ngoja nikwambie mie, wala hata usiwe na shaka, mie nakupenda vizuri kabisa Jaki wangu, mie nakujali na pia nashukuru kwa sababu tokea wewe waja kwenye maisha yangu, basi mambo nteremko nteremko, mambo nafurahi nafurahi, napata pesa pia na vumba la samaki. We hata ulisikii wasikia kama nimejipaka marashi ya Pemba eh? Basi mie nakupendea iko tu, una maringo, mimi na wewe twaendana.